Haya, asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni AK47 mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, kijana wa Jubilee. Kuna mambo ambayo mdosi wetu alituambia kwamba baba akisema left ni left, kama ni right ni right. Na leo nataka kukosea na baba kidogo tu, si sana, kidogo, kwa sababu niliona ya kwamba baba anasema ya kwamba William Ruto si mbaya, ati ya kwamba wale wamemzingira William Ruto mabaya. My friend baba, mimi ni mtu mzuri jinsi wewe ni mtu mzuri. So wacha kutudanganya kwamba William Ruto ni mzuri, ya kwamba kina Gachagua ndio my friend, hakuna kitu kama hiyo. Kama kuna deal unapanga na William Ruto, haitafanyika baba. Kaa ukijua raundi itafanyika. Kama kuna deal yoyote mmepanga na William Ruto ili mkuje tusitua ya kwamba mmefanya handshake, my friend, hii hatutakubali raundi. Raundi lazima, ni lazima. Hata kama ni nini inafanyika, lazima utakula Biblia. Na si kama ile Biblia ulikula ile last time. Hii ni real Biblia. Unakula na tunaandamana moja kwa moja hadi State House. Hakuna, na tutakubali raundi. Huwezi kuja kudanganya kwamba ati William Ruto ni msafi, ni mtu mzuri, ya kwamba wale wamemshingira William. My friend, hiyo ni uongo na propaganda. Hii propaganda hatutaki hapa Kenya. Kenya tunataka democracy, tunataka ukweli, tunataka uwazi, tunataka uaminifu, tunataka ile kitu yenye iko, kila kitu ikuwe simama kwa sheria. Huwezi kutuambia kwamba ati Ruto, baba, yani unaanzaje kutuambia kwamba ati Ruto ni mzuri, ati wale washirika yako ni wabaya? I think kuna deal mnapanga na hiyo deal haitafanyika hapa Kenya. Hiyo deal yenu haitafanyika hapa Kenya. So kama kuna deal yote unafikiria kwamba tutakubali, we cannot accept deal yote ambayo mtafanya na William Ruto kuhusu mambo ya kufanya kazi pamoja na serikali. Hii hatuwezi kubali. Ni lazima sisi kama vijana, sai kama waaskari ndio wanalia, je, mimi mtu ambaye sina ajira, sijaajiriwa mahali popote, mimi nina nini? Alafu unakuja kutuambia kwamba ati William Ruto mzuri, wa washirika wake ni mzuri, ndio wabaya. Hii hatuwezi kubali baba. Hii hatuwezi kubali. Ni lazima uchange tone. Hii tone lazima tutakulazimisha uchange. Hatutaki uhusiano yako na William Ruto mahali popote. Hatutaki uhusiano yako na William Ruto. William Ruto afanye kazi yake. Juzi ndio ulituambia kwamba wewe nia yako si kutoa William Ruto. Ni kama kuna kitu unapanga. Tumeanza kukushuku. Kuna kitu unapanga ambayo sisi kama wafuasi wako hatutakubali kitu unapanga. Ni juzi ndio ulituambia kama uko kule pwani ya kwamba nia yenu kama nia zetu kama watu wa Azimio si kutoa William Ruto. Hii ni maishara tosha. Leo pia umerudia kwamba Ruto ni mtu mzuri, wa washirika wake ndio mbaya. Hii ni ishara tosha kwamba kuna kitu unapanga na hiyo kitu haitafanyika baba. Hiyo wacha nikuambie free. Usifikirie kwamba tutakubali kama ile ya Uhuru Kenyatta. Hatutakubali. Uhuru Kenyatta ilikuwa ni mtu genuine, mtu anajua anatakia Kenya nini. William Ruto kuna kampuni gani ambaye anasajili wa Kenya? Kampuni ya kuku. Kuku yake ambayo tunauzia mayai shilingi 17. Wakati Uhuru alikuwa mamlaka ilikuwa ni mayai shilingi 12. Ameongeza shilingi 5. Yeye hatuwezi kubali bwana. Kama kuna biashara hii 5 5 babu Ruto ameongeza kwa mayai ndiye akupe, hatutakubali raundi. Ni lazima ukuwe rais kwa njia vyovyote, ni lazima. Na ni lazima ukule Biblia ya ukweli. So chagua kitu moja. Kama unataka tutoke, tuko na option. Kaa ukijua baba. Ukiendelea kusifu William Ruto, tuko na option ambayo tutachukua. Hatuwezi kubali usifu William Ruto. Tunataka wewe mwenyewe ukule Biblia na ukuwe rais. Kwa nini unaepa hii mambo ya kukuwa rais? Nini unaepa? Umenishangaza maneno yako hii mara mbili hatukubali na wewe. Mambo sijui William Ruto, utaki kumtoa William Ruto. William Ruto ni mtu mzuri. Wala hapana, hapana, change. Change baba. Hii tunakuomba kwenye kefu na change. Na kama hutaki tutakulazimisha ufanye vile sisi tunataka. So tafadhali wacha kushikana mambo ya William Ruto, wacha kabisa. Toa kwa kinywa chako. Toa kabisa. Hatutaki William Ruto. Hatutaki William Ruto. William Ruto hata Wakalenjin ndio wanalia. So sisi tutafaidika wapi kama Wakalenjin ndio wanalia? Kwa sababu wanasema Kikalenjin ni hii tribe kubwa, tribe watu 10 na wamebeba tribe 11. So wewe kama sio Mkipsigis hakuna kazi unapewa. Wewe kama si Mnandi hakuna kazi unapewa. Ni Kipsigis na Mnandi. Mturgen na hao wengine hawana kazi wanapewa. So sisi sembuse sisi ambao tunatoka mahali ambayo hatutakikani, sisi tutafaidika nini kwa serikali ya William Ruto? So tunakuambia baba, hatutaki mambo ya William Ruto tena ututajia tu, hatutaki. Taja kitu moja. Sava ufunguliwe kuwe rais, na kama sava itafunguliwa tunakukulisha Biblia moja kwa moja State House. Mambo ya William Ruto usitaje tena baba, ninakuomba please. Nakuomba, hatutaki mambo ya William Ruto, hatutaki. Huu ni conman. Mtu atakujaje kusema pesa yangu anatoa 3%? Kwani hiyo pesa ninamfanyia William Ruto? Kwani yeye ndio the first rais ambaye anataka kujenga Kenya? Kenya imepigwa lami kila mahali. Ni nini William Ruto anataka kujenga? Ni nani aliyeambia William Ruto anataka nyumba Nairobi?
Tunajipanga na pesa zetu mahali tutaenda kujenga, si William Ruto atupangie pesa. Uhuru Kenyatta amejenga manyumba, alikuwa anakata pesa ya nani? So William Ruto aje kutupima akili. So hii mambo yako na William Ruto tunakuchunguza polepole baba. Hatutaki mambo ya William Ruto. Lazima urudi kwa laini yetu. Tunakujua vile unafanyanga siasa yako. Usitutajie tena William Ruto. Huyu jamani mkora tena ni mwalagai mkubwa sana. Hatutaki William Ruto baba. So tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali wachana na William Ruto na usisifu William Ruto. William Ruto ni conman tangu kitambo. Hatutaki mambo ya William Ruto. Asanteni sana.